Ndugu zangu watazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mara nyingine tena tunakutana hewani katika mfululizo wa kupeana nasaha, kukumbushana katika yale tunayoyafahamu, lakini pia katika kushajihishana kuyatenda yale ambayo tayari tunayakumbuka siku zote. Leo ndugu yenu Haidar nachukua fursa hii kutanabishana kitu kimoja. Tokea kuanza kwa mwezi huu wa Februari kumekuwa kukizungumzwa mambo yanayohusiana na upendo, mahaba, mapenzi, ambayo inaonekana kama kipindi hiki ndio muda wake, na wasemaji wake wamekuwa wakisema kwamba huu ni mwezi wa mahaba. Ndugu zangu, kwanza hatukatai kwa baadhi ya mambo kuwa yanaonekana tu wakati fulani, hilo tulikatai. Lakini pia sio kweli kwamba kila kitu kinapatikana wakati fulani tu. Si ajabu kuona kwamba maembe yanakuwa mengi kipindi fulani na matunda mengine ya mfano wake, michele hivyo hivyo na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini tunapozungumza swala zima la upendo, si jambo la wakati maalum. Si jambo la wakati maalum kwa sababu lenyewe limekuwa ndio nyenzo au msukumo wa kutenda au kutendeana mema. Wema au mema ni kitu kinachotakiwa nyakati zote, si tu kwa miezi, si tu kwa mwaka, lakini pia si kwa masaa, bali kila sekunde inayogeuka ya mshale wa saa inahitaji upendo kwa ajili ya amani, kwa ajili ya utendaji wa mambo mbalimbali. Lakini pia hata katika kuimarisha familia, taasisi na mikusanyiko mingine kadha wa kadha, uwepo wake unasukumwa sana na upendo na hata katika kudumu kwake. Tumeshuhudia mahali pengi palipokosekana upendo, kilichotokea pale ni balaa na vurugu. Tunaona matukio chungu mzima ya watu kuchinjwa kama vile kuku, watu kuchomwa moto, nchi kuvurugika na mambo mengine kadhaa ambayo kwa kweli hayapendezi kwa mwanadamu. Msingi wake ni kukosekana upendo. Ikiwa amani ni jambo la kila siku na wema mwingine ni jambo la kila siku, na vyote hivi msingi wake na msukumo wake ni upendo. Hivyo basi, kwa misingi hiyo, si sahihi kwamba suala la upendo ni la muda fulani tu au la mwezi fulani tu, bali ni jambo la kila siku. Wapigaji debe wake wamekuwa wakinogesha kwa maneno mbalimbali, mara mapenzi mubashara, mahaba ndindindi na mambo mengine ya mfano huo. Lakini kusema kweli, hayo yanatakiwa yawepo kila siku, na kama ni debe basi yatakiwa lipigwe kila siku. Hivyo basi hatuwezi kusubiri mpaka siku ya Valentine iwe ndiyo siku ya mahaba. La hasha. Mtazamo wa Kiislamu, lakini pia ni ubinadamu kwa ujumla, unahitaji swala la upendo lisemwe, litangazwe, lisambazwe, lielezwe kila siku. Hapa kuna hadithi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambaye yeye ametufundisha hivi: ahibba linnas ma tuhibbu linafsika, wapendelee watu juu ya yale ambayo wewe unataka kuwa nayo, juu ya yale ambayo wewe unayapenda. Bila shaka tunapenda amani, tunapenda kuwa na maisha mazuri, tunapenda utulivu na mambo mengine kadhaa. Kama hivyo ndivyo tunatakiwa kulifanya jambo hili kila siku, kila dakika, kila itwayo leo. Kwa hiyo ndugu zangu watazamaji, hebu tuondokane na hizi fikra za kusema kwamba mahaba, mapenzi, upendo unatakiwa wakati fulani tu, bali hata kuimarika kwa ndoa tumepewa njia mbalimbali ili kuifanya ndoa hiyo kila siku kuwa mpya, ili iweze kuleta mafanikio yaliyokusudiwa. Njia nyingi ya upande wa maneno, huyu kuna aina za maneno ya kuchagua ya kusema na huyo mwenza wako. Tunazungumzia wanandoa hapa, hatuzungumzii wale ambao wanaendesha mapenzi katika misingi ya kimagumashi kama lugha hiyo taswihi. Tuna aina ya mbalimbali za maneno ambazo tunatakiwa uyaseme, kama ni mume kwa mke, kama ni mke kwa mume. Lakini pia kuna zawadi mbalimbali zinazoweza kuimarisha huo upendo. Kwa misingi hiyo basi, haya yote yanaonyesha upendo unatakiwa kuwepo kila siku, na ndio maana kunapatikana nyenzo za kuuimarisha ndani ya majumba ambako ndiko kunako asili ya upendo wa kweli. Mtoto kupendwa ndio sababu ya kufanya vizuri shuleni. Mke au mume kupendwa ndio sababu ya kuifanya ndoa iwe na amani, tamu, idumu na mambo mengine kadha wa kadha. Ndugu zangu, nguvu ya upendo imeonekana wakati mwingine hata pale upendo huo unapokwenda kufanyiwa mnyama, hususan hao wanyama wa kufugwa. Mara nyingi imethibitika hata mbwa pale nyumbani anayefugwa vizuri na kutazamwa, inasemekana anapomuona yule anayemshughulikia hilo la upendo, basi hufurahi sana anapomuona. Lakini pia maneno mengine ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yanazungumza kwamba hata hawa hizi nafsi zimeumbwa au zinamfurahia sana yule anayezifanyia upendo, yule anayezifanyia wema. Zinazidisha mapenzi kwa yule mwenye kuzifanyia wema, zinazidisha kumpenda yule ambaye anatenda wema kwa ajili ya hizo nafsi. Ni jambo la kawaida kabisa hilo, lichunguze hata wewe, fanya utafiti huo kwa hapo nyumbani kwa watoto wako. Kwa kadiri unavyozidisha mapenzi ndivyo wanavyotamani uwepo wako. Ni tofauti sana na baadhi yetu katika majumba tunaishi kana kwamba venyewe ni vituo vya polisi kwa ajili ya kutaka taarifa muhimu, wakati mwingine kutumika hata adhabu. Baadhi ya mababa inasemekana wakifika majumbani, basi hata kama ni saa 8, basi watoto watafuta vitanda kwa ajili ya kulala. Pendo umekosekana kabisa. Mara moja mtu alimuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiwabusu wajikuze. Kisha mtu yule akasema, mimi sijawahi kulifanya hilo kwa watoto wangu hata siku moja. Kamwambia, basi wewe uko mbali sana na rehema za Mwenyezi Mungu. Kumbe upendo pia unavuta rehema za Mwenyezi Mungu. Maana yake sisi tutapendwa na Mwenyezi Mungu pale tunapotengeneza upendo kwa wenzetu, tunapotengeneza mahaba kwa wenzetu, tunapokuwa na mapenzi ya dhati kwa wenzetu. Hivyo basi, kama hivyo ndivyo, kwa kuwa maisha yapo kila siku, kila siku inayoitwa leo maisha yapo, na msingi wake unategemea upendo, hatutarajii wala hatuungi mkono na hatukubaliani na hiyo dhana ya kusubiri tarehe 14 Februari. Hapana. Ndugu zangu watazamaji na wengine kwa ujumla, tunapofika mwisho wa mazungumzo yetu mafupi haya, tunaitazama nguvu ya upendo pia, si tu kwa binadamu bali hata kwa binadamu na Mola wao. Kinachowaunganisha ni mapenzi. Wapi tunapata maelezo haya au ushahidi huu? Tunaposoma katika aya 31 katika sura Al-Imran ndani ya Qur'an, kuna maneno yanasema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim, Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'un yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Subhanallah. Allah anasema kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwa waambie wafuasi wako ya kwamba ikiwa kweli nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu, basi nifuateni mimi. Kile kitendo cha nyinyi kunifuata mimi, kwa maana ya kutii ninayowaagiza na kuyafuata ninayowaelekeza na kutenda ninavyowafundisha, kitendo hicho kitapelekea Mwenyezi Mungu kuwapenda nyinyi. Na miongoni mwa zawadi mtakazozipata katika huko kupendwa na Mwenyezi Mungu ni pamoja na kufutiwa madhambi. Kwa kweli, mara nyingi tumekuwa tukifurahia na kushangilia pale tu tunapopendwa tena na binadamu wenzetu. Mimi niko karibu na diwani fulani, labda waziri fulani, mimi na ukaribu naye sana, na majambo mengine ya mfano huo. Je, kupendwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe ni fahari kiasi gani? Lakini tunaitazama hapo nguvu ya upendo, namna ilivyo kubwa na namna ilivyo muhimu, si tu muhimu bali ndiyo inayoweza hata kukuokoa wewe na wingi wa madhambi ulionao. Namalizia kwa aya hii ndani ya kitabu kile cha Yohana sura ya 15 aya ya 14. Kuna maneno Nabii Isa au Bwana Yesu anasema hivi: hakuna upendo ulio mkuu kama mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki yake. Sasa matatizo yapo kila siku, shida zipo kila siku, dhiki zipo wakati wote. Kumbe ili ujitoe kuondoa tatizo la mwenzako, kuishughulikia shida ya mwenzio, kinachoweza kukusukuma kuyafanya hayo kiasi cha kujitoa wakati mwingine hata kuhatarisha uhai wako ni nguvu ya upendo. Kwa misingi hiyo, hili ni jambo la kila siku, hivyo tuliimarishe kwa kulihubiri, tuliimarishe kwa kulifundisha kwenye misingi inayotakikana, ili tu kwamba lenyewe lidumu katika nyakati zote, kwa sababu kwa kufanya hivyo ndiyo mafanikio yatakuja, ndiyo rehema za Mwenyezi Mungu zitapatikana, ndiyo huruma itakuja miongoni mwetu. Basi mimi nivishukuru vyombo vya habari vyote vilivyopo mbele yangu hapa, lakini pia mwenyeji wetu Sheikh Osman Michael kadhalika. Kwa wote hawa nawatakia kila la kheri na kazi zao zipate mafanikio, lakini pia tupate mwisho ulio mwema kwa sote. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu awabariki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.